Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, Dr. Stergomena Tax, amesema Tanzania inaunga mkono tamko lililotolewa na Baraza la Amani la Usalama la Umoja wa Afrika ikiwa ni mjumbe wa baraza hilo, huku ikitoa wito kumaliza mgogoro huo kwa njia ya amani na usalama.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inasikitishwa na hali ya kuzorota kwa amani na usalama inayoendelea kufuatia hali hiyo. Kama mjumbe wa Baraza la Amani la Usalama la Umoja wa Afrika, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaunga mkono tamko lililotolewa na Baraza la Amani la Usalama la Umoja wa Afrika katika mkutano wake uliofanyika tarehe 16 Aprili mwaka huu 2023 na kulaani mapigano yanayoendelea nchini Sudan, na inatoa wito kwa pande zote mbili katika mgogoro huo kusitisha mapigano yanayoendelea. Tanzania inazitaka pande zote mbili zinazohasimiana kutatua mgogoro huo kwa njia za amani na usalama, huku zikihakikisha mahitaji ya kibinadamu, usalama na ustawi wa raia wa Sudan na raia toka nchi nyingine. Serikali inawahakikishia Watanzania kuwa inachukua hatua stahiki kwa kushirikiana na nchi jirani, jumuiya za kikanda, Umoja wa Afrika, Umoja wa Mataifa na taasisi zingine za kimataifa ili kuhakikisha kuwa Watanzania waliopo nchini humo na raia wengine wanakuwa salama. Tumeendelea na juhudi hizi tangu haya yalipojitokeza, na juhudi hizi zimewezesha mapigano hayo kusitishwa kwa muda kwa masaa 24 kuanzia jana tarehe 18 Aprili 2023 saa 10 jioni ili kutoa fursa za mahitaji ya kibinadamu. Aidha, kufuatia juhudi hizi zinazoendelea, upo uwezekano na mwelekeo uliopo ni kusitisha mapigano na kuruhusu njia za kutatua mgogoro huu kwa amani. Serikali inaendelea kufuatilia na kuandaa mpango wa kuwachukua raia wa Tanzania, yani evacuation, kadri itakavyohitajika. Serikali inatoa pole kwa wananchi wa Sudan na raia wengine na wote walioathirika na kuzorota kwa hali ya amani nchini humo kwa namna moja au nyingine, na tunaendelea kuzitaka pande zote mbili kusitisha mapigano na kurudi kwenye meza ya mazungumzo kwa ustawi wa Sudan, ustawi wa Afrika na dunia.
Kwa mujibu wa Dr. Tax ni kwamba hakuna Mtanzania aliyeripotiwa kuathiriwa na mapigano hayo kutokana na mazungumzo yanayoendelea na kwamba serikali inafanya mpango wa kuwachukua Watanzania kadri itakavyohitajika. Vita vilivyoanza Jumamosi vilifuatia kutoelewana vikali kati ya Burhani na Dagalo juu ya ujumuishaji uliopangwa wa RSF katika jeshi la kawaida, sharti muhimu la makubaliano ya mwisho yenye lengo la kurejesha mabadiliko ya demokrasia. Wote wanadai kuwa wanadhibiti tovuti muhimu ikiwa ni pamoja na uwanja wa ndege na ikulu ya rais. Hakuna hata moja ambayo inaweza kuthibitishwa kwa uhuru. Mashirika kadhaa yamesimamisha kwa muda shughuli nchini humo ambapo theluthi moja ya watu wanahitaji msaada na wafanyakazi watatu wa shirika la Umoja wa Mataifa la mpango wa chakula duniani ni miongoni mwa waliofariki. Asia Gamba, Mwanzo TV.